Asifiwe. Mahali ulipo popote, tafakari uweza wa Mungu, tafakari nguvu ya Mungu, tafakari matendo ambayo Bwana anafanya kwenye maisha yako. Hiyo itainua imani yako na kukupa msingi wa kusogea mbele kiimani, kwa sababu ni lazima tukue. Haiwezekani tuendelee kuwa chekechea tu, si watoto tu wachanga wa kunywa maziwa tu. Inafika mahali tunapaswa tule vitu vigumu. Sasa tunawezaje kuaminiwa? Ina maana unapitishwa kwenye jaribu, unaambiwa kata mti huu, ng'oa. Mwanzoni ulikuwa unaambiwa kung'oa vinyasi, sasa unaambiwa kukata mti. Unajaribiwa ili Mungu akuamini katika mambo makubwa. Haleluya! Tafakari nguvu ya Mungu, tafakari kazi ya Mungu, umkaribishe Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hata kabla hujaita watu wako labda mahali fulani mnaomba, mnamshukuru kwa jumuiya, lakini kibinafsi anza moyoni mwako. Unatembea kwenye daladala, tafakari uweza wa Mungu. Unatembea njiani, tafakari kazi ya Mungu. Unaendesha gari, unaendesha pikipiki, unaendesha baiskeli, tafakari nguvu ya Mungu. Uko mahali fulani kwenye biashara yako, unasubiri wateja, tafakari kazi ya Mungu, unakaribisha Roho Mtakatifu. Ndivyo tunavyoweza kushinda. Anasema hamuwezi kufanya lolote pasipo mimi, pasipo yeye. Yohana sura ya 15 mstari wa 4, pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Na ni nani sasa? Ile ni Roho, tunaikaribishaje kwenye maisha yetu? Yohana 15 mstari wa 4.
Yohana 15 mstari.